فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na muulizaji anasema kuna baadhi ya message hutumwa kwenye magrupu mengi ambazo hukutaka utume message hiyo katika idadi fulani ya watu, na huambiwa ukifanya hivyo utapata hivi na usipofanya hivyo utapata madhara fulani. Na message nyingine ni za dini. Kwa mfano, unaambiwa leo ni siku ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na tunataka idadi kubwa ya zaidi ya milioni 1. Tuma message hii katika contact zako zote, na usipofanya hivyo utapata madhara fulani. Anasema naomba utuelezee kwa ufasaha ili tupate kujua kama hii ni sawa katika dini yetu ya Kiislamu. Jawabu ya wenye ilmu kuhusiana na swala hili ni kwamba hizi message ambazo wanatakiwa watu wazieneze, basi zinaweza kuwa ndani yake hamna ukweli, hazikuthibiti, na kwa ajili hiyo mtu anatakiwa achukue hadhar ya kueneza kitu ambacho hakikuthibiti, kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonya katika hadithi iliyotolewa na Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kwamba mtu ambaye atakuwa anasema kila alichokisikia basi inakuwa inatosha kumfanya yeye awe ni muongo. Amesema sallallahu alaihi wasallam, kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bikulli ma sami'a, yani inamtosha mtu kuwa ni muongo kuhadithia kila alichokisikia. Kwa hivyo mtu kuwa anatumiwa message bila ya kuwa na uhakika nayo, akawa na yeye anaieneza, kila message anayopokea anaieneza, basi pengine atakuwa anaeneza uongo, kwa sababu kuna mambo ambayo hayakuthibiti, hususan ikiwa ni mambo yanahusiana na dini, kama inavyoelezwa katika hili swala kwamba ikiwa utafanya hivi utapata hivi, usipofanya utapata madhara fulani. Haya ni mambo ambayo hayaelezwi isipokuwa yawe yana dalili ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kweli wengi katika watu waliokuwa hawana ilmu hawapambanui baina ya hadithi iliyothibiti na iliyokuwa haikuthibiti, baina hadithi iliyozuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au baina ya hadithi iliyokuwa maukufu, kwa maana haikufikia kwa Mtume, bali baadhi ya masahaba wamesema au baadhi ya tabiina wamesema, yani imefikishwa kwao, haikufikishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawapambanui, au pengine ni maneno ya watu tu yakanasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wao hukimbilia kuyaeneza hayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kadha. Kwa kweli hilo halifai, na kuna tahadhir yani kubwa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayenuzulia uongo kwa makusudi basi ajichagulie mahali pake motoni. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo hiyo kwa kweli ni tahadhari au ni tishio kubwa sana ya kwamba mtu anayemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo makusudi, yani hali ya kuwa anajua Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema maneno hayo, basi huyo ajichagulie mahala pake motoni, kwa maana atakuwa mtu wa motoni, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo tunahofia watu ambao wanaeneza maneno waliokuwa wanajua au hawana uhakika nayo, basi tunachelea kwamba huenda wakaingia katika tishio hili au wakawa na makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa watakuwa wakieneza mambo hayo ambayo hawana uhakika nayo kabisa Kwamba yanatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo tunawanasihi ndugu zetu kwamba sio kila wanachopokea wakieneze, bali jambo ambalo mtu hana hakika nalo hatakiwi kabisa kulieneza, iwe linahusiana na dini au ni habari yoyote ile. Ikiwa utaieneza kama ilivyokuja katika hadithi nyingine, inamtosheleza mtu kuwa ni mwongo kuhadithia kila ambacho amekisikia, kwa sababu ikiwa hana hakika na yale aliyoyasikia kisha akayaeneza, basi kama ni uongo na yeye vile vile atakuwa ni mwongo. Kwa hivyo hapana shaka tuna wajibu wa kuchukua hadhar, hususan katika siku hizi ambazo wengi katika watu wanapelekeana mameseji kama haya yanayotaka wafanye hili na lile na kuahidi watapata hili, na wasipofanya watadhurika na madhara fulani. Bali inahofiwa hata kwamba mengineyo katika haya yanatokana na watu ambao hata si Waislamu, lakini wanataka kuwashughulisha na Waislamu katika mambo yaliyokuwa hayana dalili yoyote, ili baada yake wawe wanawacheka kwamba Waislamu wanaamini kila kitu. Kwa hivyo hatuna budi ndugu zangu Waislamu tuchukue hadhar na mambo haya, tusije tukaingia katika matishio haya makubwa ya kumtapakazia uongo Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.